Hao ndio wanaenezanga wanasema aliandika Biblia yake na akaweka wanawake. Hata nilikuwa nataka waingie ndani waone mwanamke gani andika hapo ndani. Ni fungu la kumi ya Mungu, ni kiumbe kyake, sio shilingi. Maana naona mbaya sana wanasema huyu anaharibu watu, sitakula.
Kwa hivyo Papa Yohana, hapa tuko wapi?
Hapa tuko Nzoia, area na Ndolia.
Nasema hapa kwa hii nyumba ni nyumba, hii ni nyumba.
Bao ya mwanzo na mwisho. Manispaa ya kwanza ilikuwa Sinai, manispaa ya pili ikawa Vatican Roma. Sasa hii ni manispaa ya tatu. Hii ni nyumba ya Mungu, si ya mwanadamu.
Na tumeona hii nyumba kidogo iko na sehemu mbili. Kuna sehemu ya kule upande wa pili wa kwanza kule, na kuna sehemu nyingine huku nyuma, na kuna hapa katikati.
Tukiwa na utuma, tuko na kurupu ya watu wote. Anaweza watu wengine wanakujanga wako mahututi kama mwanamke, anaweza kuwa upande hiyo. Mwanaume naye anaweza kuwa mahututi, wanamweka pande hiyo, hawezi hapa katikati.
Sasa kumaanisha kwamba hapa ni mahali wagonjwa wanakuja wanapokea uponyaji.
Unajua hapa shida zote za watu zinakuja hapa. Magonjwa nini, kila kitu yote, makesi nini hapa.
Hebu tazama hizi cameras, alafu waambie wale watu wako na wagonjwa kule nyumbani, waelekeze. Hebu waambie.
Watu wa wagonjwa wote kila mtu anajua hapa, sio naanza kazi sasa ni mwaka wa 60. Ndio unaona dunia inanitambua wenye wako na ugonjwa wenyewe wanakujanga. Mimi siwezi niite wagonjwa. Wagonjwa wenyewe watu wenyewe wanaambiana. So naona tu natibu watu mpaka outside of Kenya country. Watu wa nje. Si hata Kenya peke yake. Sasa watu wa Kenya wananitambua mimi ni mhubiri, tena mimi ni daktari, tena mimi ni amri ya Mungu.
Sasa unatili na shida za aina gani?
Magonjwa aina yote. Wewe ukiwa na ugonjwa yote, kifafa, diabetes,
Kesi za shamba, ukimwi.
kesi za samba, ukimwi,
Ukimwi pia unaponya.
Kwenda ulete wa ukimwi uhakikishe. Corona yenu kwenda ulete uhakikishe.
So unatibu kwa njia gani?
Kama daktari kawaida.
Miti shamba ama?
So unajua hii madawa yote wanatengeneza kutoka kwa miti. Wanaona wazungu wanakuja Nigeria, Niger, wanachukua miti wanapeleka ng'ambo, wanaenda kusiaga na kutengeneza medicine liquid and medicine tablets.
La.
Halafu
kumaanisha hata wazungu wanakuja kuchukua miti shamba hapa kwa Yohana.
Ndio wanachukua Afrika mzima, so unaonanga wanakuja kama Niger, Nigeria wanakuja kuchukua madawa.
Hapa hapa.
Ya nje Afrika.
Sasa wale wazungu pia wakikuja wanakaa kwa hizi rooms.
Si ndio? Hii boma ni ya kila mtu. Hii manispaa ya kila mtu. Dunia yote. Wewe siku moja ukija hapa utaona nakaa na dunia sote. Usijue mimi najulikana Amerika. So naonaga kama BBC sa Rwanda wananijua hapa, wanakujanga hapa. Unaona kama media kama za Ibruce. So wanajua mzee huyo hapa.
Kwa hivyo unaponya magonjwa yote na hapa ndio madhabahu ya kuponya
Yote. Hapa ndio maombi ya mwisho. Ukija hapa ni kuombea ukose kufaulu, unajua you are dead. Ukija hapa kama una kesi mbaya na kushinda na ukose kufaulu, hakuna mahali tena utaponea. Na magonjwa yote kija hapa, ukuseko na mkono yangu na ukose kupona, patakusaidia mbinguni.
Sasa nikuulize, wanakuja na pesa bure ama vipi? Ama na gold Ama ni huduma ya utumishi kwa wote?
Ama ni huduma ya Mungu?
Kama angekuwa mtu anahitaji pesa kwa watu, singekuwa tajiri wa kiasi. Sasa hivi kuna utajiri wa watu. Hii ni huduma wa Mungu, mtu unahudumia free, uende na utolee Mungu fungu la kumi vile inatakikana. Tosha.
Sasa wewe hii fungu la kumi wewe ndio unaweka kiwango chake ama
Sio kiwango. Tusome hapa kidogo.
Ninafurahia ukitumia Biblia yako ile yenye Mungu alikuambia uandike.
Kwa sababu nikienda kwa hiyo utasema alikumbuka. Lakini nataka uone maneno vile Mungu aliambia binadamu.
Sawa, na nabii wako huyu akifungua hii.
Wacha kidogo uone.
Mbona mnaruka hii?
Nakwambia unataka kitu tuone kutoka nyuma. Nikiona utasema labda mwenyewe alikumbuka.
Asante.
Yes, kwa sababu nasemanga ni yake. Nataka sasa uone hii naye vile Mungu anatoanga fungu la kumi ya Mungu na namna gani?
Deuteronomy iko huko.
Hapa.
Sawa, sawa, Marko.
Hapa Marko 12 usome mstari wa 17.
Inasema hivi, mstari unajua kidogo ni okay. Mstari wa 17 iko.
Wapi? Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu. Hiyo nasoma Marko 12:17. Inasema hivyo. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabia sana.
Swali yangu kwako na wewe. Vya Kaisari vilikuwa nini, vya Mungu vilikuwa nini?
Sasa si vya Mungu vile vizuri.
Sababu wewe ulikuwa unataka ujue fungu la kumi wanatoaga kwa njia gani?
Haya, hapo mtakata.
Sasa nataka tuone vya Kaisari vilikuwa ni vya Mungu vilikuwa nini?
Hebu tufafanulie sasa. Uone mimi naweza ielewa tofauti.
Nani ana coin ya pesa?
Si multiply. Yeah.
Nasema hii shilingi imechorwa kichwa nani?
Hii ni kichwa ya mwanadamu ambaye ni Kenyatta.
Tutasema sasa hii ni mali ya Mungu au mali ya Mungu?
Unanichanganya.
Ya Kenyatta.
Hii ni mali ya Kenyatta.
Hata mimi nasema ni mali ya Mungu. Biblia ilikuwa nasema vya Kaisari vya Kaisari, vya kina Mungu.
Sasa si
Sasa kumaanisha sarafu ya shilingi ilikuwa wamechora sarafu ya walikuwa wanachora kichwa ya Kaisari.
ya Kaisari. Sasa huyu ni Kaisari.
Sasa vya Kaisari, sasa hii ni vya Kaisari, vya Kaisari.
Kwa hivyo wewe uletewe nini? Juu hii ni ya Kaisari na wewe ni wa Mungu. Sasa tukuletee nini ya Mungu? Mtu akikuja na uponyaji akuachie nini hapa? Umekuja vizuri. Nafurahia.
Najua napendanga mtu wa maswali ya kujibiwa kitu ya maana. Hataki mtu aende ati haiko hivi.
Zaburi 4:5 ambayo Yohana anasema ya kwamba tuangalie vya Mungu pale. Inasema toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana.
Anasema tumtolee viumbe vilivyo na uzima. Tumuinamie, tumwamini.
Kwa hivyo tukuletee kuku,
Hata iwe njiwa. Na usio tunaletea mimi, hiyo ni kitu mbaya unaleta bachome.
tukulete ng'ombe.
Ukileta hiyo ng'ombe, watakwambia ng'ombe kwenda chinjia Mungu vile Ibrahim achinjia Mungu kondoo yake na akaponya boma ya Ibrahim. Hiyo kuku ukileta tutachoma.
Yohana.
Hiyo kuku ulipe Mungu mwenyewe achukue roho ya kuku na akusamee taabu uko nayo. Kiingereza hapa ni Psalms.
Haya.
Psalms 4:5. Soma hapa.
Yohana, tulete, mimi nataka nijue dhabihu yenye tunakuletea ni nini.
Unaleta kiumbe kiona wewe. Unaona nakataza pesa ni mali ya binadamu. Sasa mali ya binadamu huwezi leta kwa madhabahu ya Mungu. Unamletea kiumbe kiona na uzima. Kiingereza hapo unaona zinasema but over the sacrifice of righteousness and put your trust in the Lord. Bali tumchinjie zawadi za hakika, tumuinamie tuweke imani kwake. Sasa utachinja hii pesa? You cannot slaughter money.
So you mean you are telling me that everybody who is coming here.
Yeah, fungu la kumi ya Mungu anatoa kiumbe kiona uzima peke yake.
All right? Sasa now I'm getting you.
Hakuna malipo mengine hapa.
Nakupata sasa mimi.
Hakuna malipo mengine hapa.
Kwa hivyo huyu mtu akuje na bidhaa kama ng'ombe kulingana na kesi yako nayo, ule shida yake.
Na hiyo kesi na hiyo ng'ombe ndamrejesha naye nyumbani kwake. Tutaomba mbele ya Mungu nimuonyeshe kwamba amekutolea fungu la kumi ya kuteketeza ng'ombe ndio hii. Basi mwenyewe arudi na hiyo ng'ombe aende amchinjie. Mwisho.
Yohana, hii inakuwa tofauti. Hebu angalia, mimi ni mgonjwa, nimekuja na njiwa nini na ng'ombe ama kondoo yangu.
Anajua mimi nafanya kazi ya Mungu na niuliza vizuri, mimi nafanya kazi ya Mungu. Siwezi nichukue kazi ya Mungu iwe yangu. Siwezi nichukue mali kwako.
Kwa hivyo wewe hutaki utajiria yote kutoka kwa mtu. Unasaidia for free. Mtu akikuja na kitu aseme Mungu nimeleta hii, ameleta hii, unatakasa hiyo kitu na unamtakasa, anapona na anarudi.
Ni kama hiyo kuku watachoma, kama jeo watachoma, kama kondoo utaenda uchinje uchome, kama ng'ombe namna hiyo.
So uko na instructions zozote zenye
Si ati wewe utaniwachia hiyo mali hapa.
Sasa kuja hapa kuambia nataka kumsaidia uponyaji na ako na kiumbe ambacho kiko hai kwake, umalize kumhudumia, enda apeane sacrifice, utakubali?
Si ndio? Hiyo huwezi wajia mimi hapa.
Haya, sasa advice hao mapasta saizi ndio wameweka pesa.
Unajua mapasa wa sahii wanafanya biashara kwa ajili ya Mungu. So naelewa. Hata ulisikia hiyo pesa ilifanya wakaua Yesu. Yes, kwa ajili ya pesa. Sasa hiyo kusema utanitafuta uniingize kwa hiyo grupu utaweza.
Kwa hivyo wao wanafanya makosa.
Wana makosa. So naonanga hata ndio naonanga machukizo na mimi na mahubiri. So naonanga wanasema aliandika Biblia yake. Mimi sikuandika. Hao ndio wanaenezanga wanasema aliandika Biblia yake na akaweka wanawake. Hata nilikuwa nataka uingie ndani uone mwanamke gani andika hapo ndani.
Hebu unataka uangeleshe wale maaskofu na wale mapastors.
Angalia kama
Waacha kidogo.
Angalia hapa na uwaongeleshe.
Barua niliandika, mnisikie. Hii vitu mnanioje mbaya nilipita kitambo. Hii barua niliandika kwa mission kubwa kama ya Roman Catholic. Niliandika kibabi barua kwa askofu alikuwa Roman Catholic mwenye alikufa juzi, alikuwa anaitwa Wanyonyi. Huyo alipokea barua yangu kutoka hapa. Asubuhi saa 3 akashika simu hivi. Akanitukana, akaniambia wewe ni mjinga sana. Wewe unakuja kukeuza neno la Mungu. Barua vile barua ya Mungu iliandikwa vile ya mwanzo na mwisho, hiyo ni uongo. Barua ilikuwa na andiko ya Musa na Mathayo ndio ilikuwa ukweli. Yako sio ukweli. Sasa wewe ndio unakuja kupoteza watu. Namuuliza wanaelewa maana ya generation, my friend? Generation ni Mungu mwenyewe analinda watu wake. Akiona makosa iko, namwambia acha urifaa kitabu uone mahali anaandika, anasema mwenye msingi kiharibika atafanya nini? Sikuchenga tena. Naambia sasa tayari mshaandika, mshaharibu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu wewe silipisha Mungu, mwambie ambie mtu uletee pesa kiasi fulani. Hiyo kazi ni yake. Wewe ni mtumwa. Huwezi kati ya mtu wa Mungu. Ambia hiyo ndio sababu Mungu aligeuza Biblia. Anaona ukora wenu na wizi wenu kwa neno lake hataki. Sasa usifikirie hao mahubiri na mimi tunashikana. Hata sikia mara ya kwanza Yesu aliuawa na mahubiri walikuwako na serikali, watu wa administrator ndio walishikana na Yesu. Bakasema Yesu ni mwizi, bakachukua mbao wakatwika Yesu na wakaenda, kwa sababu Joseph alikuwa na workshop, na wakachukua mbao wakatwika Yesu wakamwekea msingi bali ameiba, wakaenda wakamuua. Sasa usifikirie mahubiri naona duniani hawa na mimi tunaelewana, hapana. Sasa hawa naonanga ni changamoto kabisa. Wakiona kama inafundisha bila kufundisha namna hii, ni fungu la 10 ya Mungu ni kiumbe kyake, sio shilingi. Manaona mbaya sana, wanasema huyu anaharibu watu, sitakula. Lakini Biblia inasema usiongeze wala usitoe.
So wanafanya makosa
sasa wafanye nini?
Kubwa.
Inafaa wafanye nini?
Msilamu anawasinda. Msilamu unaonanga wanakuanga na siku wanaitwa Eid Fitri, wale wanaenda kula pilau. Wanakuanga wanatolea Mungu sadaka ya kuteketeza. Unaonanga wanachinja makondo, ng'ombe, mbuzi, nini. Hata mliona wakati ya corona. Waislamu si walitoa ng'ombe sijui wale ng'ombe 700 ama wakachinjia Mungu na corona ikasimama. Sasa Mkristo kazi yake ni mwizi. Wafate ukweli.
So hawa ambao wanapokea pesa ni wezi
Sasa mimi nakwambia ni mwizi.
Hao mabishopu wote wanapokea pesa kwa madhabahu zao ni,
Ni mwizi. Wewe unaonanga Wakristo wanapigania kwa makanisa ama hapana? Wameshaona kwa Waislamu kwa wanapigania kwa msikiti. Halafu
lakini maaskofu wetu na pastors wetu ni wezi, wanapigania kwa
ni wezi hao watu, unaona wanapigania kwa pesa.
Ai.
Fundisha watu waelewe sadaka ni nini, fungu la 10 ni nini, saka ni nini. Saka inakuanga malipo vile mnalipa shamba ya Mungu. Ukienda Malaki 3:10 anakuambia leteni saka kamili kalani ili iwe chakula katika nyumba yangu. Alimkinijaribu kwa njia mtaona mimi ni Mungu wa majeshi. Tamfungulia madirisha ya mbinguni na kumwagia chini na mpaka chini nimwagie baraka nyingi. Yeye ukipeleka fungu la 10 kwa upande ya mavuno, peleka mbegu ambayo umelima kwa shamba. Usipeleke pesa. Na hiyo mavuno bapeane wasiojiweza, watoto wa yatima, wa mama wajane na wazee wajane. Ndiye aliombea.
Kama Ruto angekupea gari sasa kama sadaka,
Nikasema kama unasema hii fungu la 10 ya masipao, usinisabue kama fungu la 10 ya masipao, mimi namrudishia hiyo gari.
hesabu kama nini? Zawadi.
Hiyo asabue kama zawadi ameletea mimi kama rafiki nampa kitu.
ambayo husiana na
Lakini asiseme ameleta hii gari kwa masipao ya Mungu, la. Aliyo fungu la 10 ya Mungu kwa masipao ya hapana.
Hapa ndipo nyumba ya matibabu na uponyaji. Kwa hivyo kama wewe ni mgonjwa pale nje na unataka kupokea uponyaji wa aina yeyote, uwe na virusi vya ukimwi, uwe na ugonjwa ya TB, malaria na ile ugonjwa hata umetembea kwa madaktari ikashindikana,
Hata mgonjwa ya mashetani.
hata kama ni ugonjwa wa mashetani, hapa tunaye nabii na mtumishi wa Mungu ambaye Ameandika Biblia na ambaye anatambulika kote dunia nzima, anaitwa Yohana aliyembatiza Yesu katika muda Yordani. Na anasema ya kwamba hii nyumba hapa ndipo magonjwa ya aina yote hupata uponyaji. Tunawakaribisheni wote walio wagonjwa kwa Yohana hapa Bungoma.
Namruka mara saba. Namcross mara saba.
Yes.
Akuja kanyaga, ataamuka.
Nipe
Ataamuka na macho aone tu. Atasema hii mguu iko nini? Basi mhutumia anasema hii mgongo ni mbaya. Kama namkanyakia hivi roho isimsumbue ndani. Hii mgongo kama nakanyaga amke na uzima wake wote. Hii macho yote iwe na nguvu, amke salama, kazi yake awe na kazi yake kwa mkono mguu.
Hivyo tu. Yaani hakuna kufukuza pepo, toka toka.
Unajisikia
Hakuna hiyo mchezo hapa.
Sasa pepo gani unaona?
Shika nipe mic.
Pepo gani?
Kwa hivyo hivyo tu ndio huwa unawahudumia ama kuna style nyingine tofauti?
Mtu akiwa mgonjwa mahututi, wanamweka chini na mruka mara saba. Mimi namkanyaga mgongo na mguu, namkanyaga kwa kichwa na mgongo na mguu na roho na anaamka. Hiyo ndio kazi nafanya.
Unakanyaga roho.
Sasa hiyo roho, unajua roho ndio uzima wa mtu. Kama roho inaweza kwenda, mimi nakuwa private prosecutor wako na kulilia kama unaenda kufa na Mungu anarudisha roho.
Okay. So nikikaribia kukufa nikiletwa hapa nimepona.
Mimi nakukeuzia uzima.
Hata kama umefanya kazi, mwili inasikia kuchoka, uchovu, si ndio? Ukija hapo ukilala kukanyaga na hiyo uchovu inaisha.
Kwa hivyo unajisikiaje sasa?
Saa hizi nasikia niko tu vizuri.
Unajisikiaje? Ulikuwa unasikiaje saa zile na saa hizi unasikiaje?
Nilikuwa nasikia yani mwili kuchoka. Kazi yenye nilikuwa nafanya sasa saa hizi vile amenikanyaga sasa imetulia, imesimama. Sasa niko tu na nguvu.
Wewe ni nani hapa kwa
Mimi hapa ni Geoffrey Simiyu na mimi ni mwanafunzi
wake?
wake.
Sio malaika.
Mimi ni mwanafunzi.
Thank you. Kwa
Unajua hospitali mnakuanga na ambulance ya kazi. Mnakuanga nayo. Mgonjwa akishidia mtu na wanarifaa mahali pengine.
pengine.
Sasa hapa unaweza kuja hapa umelemewa kabisa. Utembei. Unatakiwa urudi mahali ulitoka. Itabidi nione hii mtu atakiwa arudi nyumbani. Wataona naambia hawa wachungaji, chukua hii mashini mlipelekee mtu nyumbani mahali alitoka. Amelemewa, hana transport. Amekuja lakini hana transport ya kumrudisha wapi? Mahali alitoka. Heri tumsaidie. Na kumsaidia naambia wachungaji, chukua hii pikipiki muweke kwa hii mtu mpeleke wapi? Nyumbani. Ama mmoja anaweza kuja hapa na unalemewa transport ya kuja, lakini kwa kiso kuja kama mara 4 mara 5. Wataona natuma hao wafanyikazi wasaidizi, kuna mtu fulani analemewa. Vile atafika hapa hatashindwa. Taambia na watume muende mfanye msaada, muende mpepe mlete wapi? Hapa. Akuja amalize process yake maombi awe na uzima. Sasa si ati inanisaidia mimi peke yangu, hii ni emergency vehicle ambayo inasaidia watu wake. So unaona vile nimejipanga. Na sio niko na hii peke yake, niko na hii mapikipiki, hata hii iko na makosa kidogo. Niko na mapikipiki 4.
So kuna pikipiki nne. Hizo zinatumika kama ambulance hapa.
Yes, inasaidia watu. Tunaona najipanga, ukihudumia watu unaona watu wengine wachiwe, sasa utawasaidia namna gani? Mpaka lazima uwe na njia ya kuwaokoa. Sasa si ati inasaidia mimi peke yangu, hapana. Hii pikipiki ina kazi hapa. Inasaidia wasiojiweza. Unaweza kuja hapa, tuna mtu mwingine anatakiwa nipeleke mtoni. Hata atembei. Hata kufika mtoni hawezi. Lakini nahitaji aende mto.
So hiyo mtoni ukipeleka mgonjwa akitoka kula anakuwa amepona.
Atatembea. Na unaona sema chukua hii pikipiki muweke huyu mtu kwa hii pikipiki mpeleke wapi? Mtoni. Wasaidizi wako.
So huo ni mto special.
Mpaka watakupeleka mpaka huko. Na utaona Mungu anakusaidia unaamka. Tunaona kazi mimi nafanya. Yaani kazi ambayo nimejitolea kwa nguvu yangu na Mungu mwenyewe. Sio kazi ambayo nasema serikali iliingia ndani kunisaidia, la. Kama wewe ulisaidia, la. Ni kazi ambayo nijitolea na Mungu mwenyewe kuhudumia watu wake.